Rushayna ndo umemwacha Yogo. Naomba niongee kitu kimoja, maanake naona stories na trend mitandaoni like Yogo sijui nini nini. Mi na Yogo tumeachana kitambo sana. Naona imeonyeshwa sijui tukio la miezi 11 nyuma iliyopita, sijui ilikuwaje. Sisi baada ya ile miezi 11 tukasema huko. Okay, so tukasema miezi 11 ilipopita tumekaa kama miezi 2 nadhani, tukaachana. Na tumeachana, kila mtu akaendelea na maisha yake vizuri, kila mtu akawa na mahusiano yake mengine mapya vizuri. Na wakati Haji anakuja kwangu kwa lengo la mahusiano, muda huu hata yule ambaye nilikuwa na date naye baada ya Yogo nilikuwa tayari nimeshaachana naye. Lakini hapo tulikuwa tunafanya kazi nyuma kama miaka mitatu minne na Haji. Kwa hiyo nadhani hapo nitakuwa nimejibu vizuri sana. Huyo Yogo naomba hata asiinvolviwe kwenye hili swala kwa sababu hatukuwa na mahusiano yoyote by that time. Ni kitambo kirefu sana ilikuwa ishapita tangu mimi nimeachana naye. Na yeye yuko sasa hivi anaendelea na maisha yake. Ndio maana mmeona hata hajaongea kitu. Anaendelea na maisha yake, ana maisha yake, ana mahusiano yake, na mimi nina maisha yangu na mahusiano yangu. Tunachojuliana sisi ni mtoto. Tena mtoto wangu mwenyewe haongei na mimi, anaongea na mama yangu kwa sababu mtoto wangu yuko kwa mama yangu. Bas, that's it. Na kuhusu swala la kwamba sijui nimekuja huku kwa sababu ya pesa, no. Kwani nyinyi mnamuona Bugatti kama ana hela eh? Mnamuona tajiri, mnamuona gharibu huyu. Wanakuona gharibu ujue.
Bwana, wengine wanajua mimi labda yani Gharib ndo mimi labda.
Wanajua una hela. Huyu sio gharibu jamani, hana hata pesa. Mi nimeweza kufanya naye kazi kipindi kirefu and I know him. Hana hela yoyote. Ni ehe, basi anapata tu hela ya mboga, wala msidhani hata ana hela hivyo kwamba eti nimepata pesa.
Muomba Mungu mwenzenu.
Hana hela jamani, Haji hana hela mume wangu, mwacheni. Posti yupo kwenye posti zangu, ana miaka 2.
Kwani kwa na mtoto dhambi?
Naona watu wote wanauza nina mtoto, nina mtoto, nina miaka mingapi, nina miaka mingapi?
Kwani kwa na mtoto dhambi?
Miaka yangu mbona nimeiposti?
Ah, nisikizeni ndugu zangu. Hii habari ya kwamba na mtoto, kwani nini mtegemea? Yani wanawake wenye watoto waolewi? Bila Waswahili bwana, nyinyi mna matatizo. Wanawake wenye watoto waolewi. Mimi mwenyewe kalikuta na watoto tena wakubwa, mmoja yuko university. Mbona mshangae mimi kusema Haji ana watoto? Rushayna yes ana mtoto. Mtoto wake ana miaka 2.
Wanasema ni kachanga, nimekatelekeza.
Uongo, wanakuwa inabidi kwanza, kuna picha yangu moja nzuri nimepiga, nimembeba na kesho nitaposti picha, niko na roho, nitapiga naye, nitaiposti muone.
Mbona kuna video umembeba mtoto hawajamuona?
Hata miaka, hata angekuwa ana mtoto sio mchanga, hata angekuwa na mtoto ana wiki, kwani ndo anakatazwa kuolewa?
Mm.
Kwani angekuwa na mtoto dhambi kuolewa? Eh? Nyie hapo wengi hapo mama zenu wameolewa, wakati wengine wana watoto watatu, baba zenu wameoa na watoto watano, dada zenu wengi hapo, wanawake wengine mmeolewa na watoto wanne watatu. Iwe ajabu kwa Rushayna kuwa na mtoto? Kwani dhambi kuwa na mtoto? Ha? Acheni bwana, hebu zungumzeni yaliyokuwa mema. Eti kuwa na mtoto au unaona udonge ndio nataka nikuoe wewe,
Sijawahi kuposti miaka yako, nimeposti miaka yangu.
miaka yake umri
Eh. Yogo namzungumziaje?
kwanza nini umri wako?
Yogo namzungumziaje? Ni mzungumziaje jamani? Alafu si nimeshaongea kuhusu huyo jamaa, na si sawa kumtaja Yogo mbele ya mume wangu.
Ah, wao wanadhani kwa kufanya hivyo. Jamani, msitaki kupambanisha vitu ambavyo havipo. Past, kila mwanadamu ana past zake.
Kila mtu ana pasti zake, yeah.
Yaani kila mtu ana past. Hata wewe unao comment, wewe unaoangalia una past zako, aidha nyingine nzuri, nyingine mbaya. Kila mwanadamu hupaswi kufanya past zako ni sehemu ya maisha yako, utaumia. Yani huyo past is past, shapite kabisa, vipi future yako uanze
Past is past. You have to focus your future, your present and future.
hivi. Mimi yeye nazungumzia habari ya huyo mtu wake.
Mbona mimi amsemi past zangu? Yaani mimi nina past mbaya kuliko huyu mara milioni 8. Na huyu amezi accept. Itakuwa yeye kwa mimi nilitaka niwe mwanamke aina gani? Past zake tu wala mimi hazimsumbui. Bibi, wasikuhangaishe. As long as umeolewa na El Bugatti. Hapo umefika. Waache porojo.
Wanauliza watoto wazuri unawatoleaga wapi?
Hamna bwana, hamna. Ni wakati
Ah, Yanga.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.